Ule wakati ambao Yesu anakwenda kuzungumza na sisi. Kaa mkao wa kupokea neno jema jioni ya leo. Lipo neno lenye kushangiliza maisha yako. Wewe uliyehangaika, wewe uliyeteseka, wewe uliyeko nyumbani, unayesikia sauti hii, wewe uliyesoma tangazo ukasema labda ni kwa namna ya kawaida, si awamu hii sio awamu ya kawaida kama ulivyozoea. Ni majira mengine, ni majira ya kujiliwa, ni majira ya kushangilizwa, ni majira ya neema, ni majira ya kibali. Ni ule wakati ambao Bwana alisikia kilio cha mwanamke wa Misozwe, akasikia kilio cha mwanaume wa Misozwe, akasikia kilio cha mtoto wa Kisozwe, akasikia kilio cha kijana wa Misozwe. Akasema nitashuka kwa haraka, nitashuka kwa upesi, niende nikamuokoe, niende nikamponye, niende nikamtoe katika taabu yake, katika kilio chake, katika maumivu yake. Saa hii namna ambavyo utachukua utulivu wa kutosha ukasikiliza kwa makini, lipo jambo la kiungu litafanyika katika maisha yako jioni ya leo. Katika majira ya wiki nzima Bwana amekusudia jambo. Watu wa Mungu, si kwa bahati mbaya wala si kwa mpango wa mwanadamu kuwepo mahali hapa mkutano huu, bali ni kwa mpango wa Mungu. Na ukitambua ni kwa mpango wa Mungu, yale yaliyoshindikana kwa waganga, yale yaliyoshindikana kwa wachawi, yale yaliyoshindikana kwa madaktari, yale yaliyoshindikana popote pale, Yesu mwana wa Mungu aliye hai leo, yu hai leo mahali hapa, yu hai leo mahali hapa. Anakwenda kubadilisha maisha yako, anakwenda kufungua vifungo, anakwenda kukata kata minyororo iliyokufunga kwa miaka mingi, anakwenda kuondoa magandamizo yaliyokugandamiza na mateso kwa namna nyingi. Leo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati mtumishi wa Mungu anasogelea madhabahu hii ili akalete uzima ndani yako, nikuombe popote pale ulipo, sogelea mahali hapa ukiwa unashangilia kwa vigelegele, unamshangilia Yesu. Namna unavyoshangiliza moyo wako, namna ambavyo unakubali kumpokea mtumishi wa Mungu, ndivyo ambavyo unampokea Bwana Yesu katika maisha yako. Haleluya, haleluya! Makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Karibu mtumishi wa Mungu.